Hello, I hope mpo safi kabisa. Mimi naitwa Idrisa Bey na hii ni Kali za Wiki. Sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile stories zilizo trend kinoma noma katika mitandao ya kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi. Wiki hii hapa mambo ni mengi ya kusimulia, lakini zile story ambazo zilisikika zaidi kwenye mitandao ya kijamii ndizo story pekee tutawajuza ndani ya Kali za Wiki. Kila kitu kilichojiri wiki hii ni kikubwa mno kwenye industry ya Buja Flavor, so kaeni mkao wa kula ili niweze kuwaletea zile stories zilizo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii hapa Burundi na kimataifa zaidi. So let's go. So one of the big story ambayo ili happen wiki hii hapa ni hii ya Star Baby Killer, yani Drama T kusafiri na kuwasili salama mjini Brussels nchini Ubelgiji jana kwa ajili ya kupiga tamasha huko nchini Ubelgiji Jumamosi, yani this Saturday tarehe 27 mwezi Mei mwaka 2023, na tamasha hilo lilipewa jina la Akiwa Event. Lakini pia Drama T hatakuwa peke yake, atakuwa pamoja na mkongwe lakini pia nguli wa muziki wa hapa nchini Burundi Vahaga, na kiingilio kitakuwa euro 35. Apart from that, Drama T akimaliza hapo atakuwa pia Bordeaux huko nchini Ufaransa tarehe 28, yani siku ya Jumapili. So nadhani naona pichani kuwa Drama T tayari ameshawasili nchini Ubelgiji na tayari kujiandaa kwa ajili ya tamasha zake huko barani Ulaya. So tutarajie makubwa kutoka kwa Drama T. So hii ni miongoni mwa story kubwa iliyo trend zaidi kwa mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Story nyingine iliyo trend zaidi kwa mitandao ya kijamii ni hii ya wimbo mpya wa mkali wa dance hapa kwenye tasnia ya muziki wa Buja Flavor, yani hapa namzungumzia Mr Champagne. So linapokuja swala la ubunifu, quality ya video, ideas kubwa za kupromote kazi za msanii binafsi, nadhani ipo dhahiri kuwa Mr Champagne lazima atajwe. So hii ni ngoma yake mpya aliyoachia siku ya Alhamisi, na ngoma hiyo inaitwa Vitu Viko Bien, ngoma inayotrend kwa sasa kwenye jukwaa zote za burudani hapa nchini Burundi na nje ya nchi, hususan kwenye mtandao wa TikTok. Ni huyu huyu Mr Champagne. Yes, sasa wimbo huo unapatikana kwenye mitandao yake ya kijamii. So Kali za Wiki tunampongeza sana kwa kazi nzuri aliyoifanya, kuanzia kwa video, madancers, kila kitu kipo sawa. So na hii ni miongoni mwa story iliyo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. Yes, nyingine story na ndio story ya mwisho iliyo trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi kwa watu wengi na peji, yani namaanisha kurasa nyingi za mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi ziliposti, ni story hii inayohusu kampuni inayojihusisha na biashara ya usafirishaji nchini Burundi ambayo inajulikana kama Musumba Cargo imezindua meli yake siku ya jana mjini Bujumbura. Meli hiyo ambayo ina uwezo wa kubeba kati ya tani 1500 hadi 1700 ni ya kwanza kutengenezwa nchini Burundi na kwa asilimia 100 na kuingizwa katika ziwa Tanganyika. So na hisi ni habari kubwa mno hapa nchini Burundi, hususan kwa wale wafanyabiashara, na hisi meli hii itakuja kuwafanyia vitu vizuri sana wale ambao wanajihusisha na biashara ili kusafirisha mizigo yao kimataifa na hapa nchini Burundi kwa ujumla. So hizi ndizo story pekee zilizo trend pekee kwenye mitandao ya kijamii hapa nchini Burundi. So punde tu tunaingia au tunashambulia stories zilizo trend kinoma noma kwenye mitandao ya kimataifa zaidi zaidi zaidi. Yes, karibu sana katika Kali za Wiki, na leo tunakuangazia stories zilizo trend kinoma na kwenye mitandao ya kijamii huko kimataifa zaidi zaidi zaidi. Acha tuzianzie nchini Nigeria. Yani kichwa cha habari kinasema hivi: Asake's new album drops Juni, yani tarehe 15 Asake mwanamuziki kutoka Nigeria ataachia albamu yake mpya Juni tarehe 15. So msanii wa muziki kutoka Nigeria Asake ipo mbioni kuachia albamu yake mpya ya Work of Art tarehe 15 Juni mwaka 2023. Albamu hii inakuwa ya pili kwa mkali huyu ikifuata na ile ya kwanza ambayo inaitwa Mr. Mon with the Vibe iliyotoka Septemba mwaka jana mwaka 2022 yenye ngoma kama Organize, Sangba, Peace Be Upon You na many many more. So hii ni miongoni mwa story kubwa iliyo trend kimataifa zaidi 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 zaidi. Yes, story nyingine ambayo tunaendelea kwa siku ya leo ni story hii, tunaelekea nchini Marekani, Marekani, Marekani. So kichwa cha habari kinasema hivi: kumshtaki anayetumia sauti yake kwenye AI. Sa huyu naye ni nani? So AI technology yazidi kuwa tishio kwa wasanii, kwani rapa kutoka Marekani Ice Cube ameapa kumshtaki yeyote yule atakayethubutu kutumia sauti yake kutengeneza nyimbo kupitia teknolojia hiyo, yani artificial intelligence. Ice Cube kwenye interview na Full Send Broadcast aliulizwa kama amehusika wimbo wa Drake featuring The Weeknd ambao unaitwa Heart on My Sleeve uliotengenezwa kwa kutumia AI, yani technology.
Ice alijibu hivi: hapana, sijasikia hiyo ngoma na sitaki kusikia huo upuuzi. Anapaswa kumshtaki yote yule ambaye ameutengeneza. Ice Cube alipoulizwa kwa upande wake akisikia ngoma yake imetengenezwa kwa AI atachukua hatua gani, amejibu nitamshtaki yoyote yule aliyetengeneza ngoma hiyo na majukwaa ambayo yataweka na kuucheza wimbo huo. Hapa nahisi mnaposikia AI, ninapozungumza hii AI, wengi wenu hamwelewi nini maana yake. Maana yake ni hivi, ni mfumo ambao umekuja kuahirisha namna ya kuishi kwa watu, ufanyaji kazi na kadhalika, lakini pia imeonekana kuja kuwa na athari kubwa haswa kwa upande wa wasanii, waigizaji na wanamuziki. Teknolojia hiyo imekuwa ikitumika kwa upande wa muziki zaidi kwa kuchukua sauti ya msanii fulani na kisha kuiweka kwenye ngoma ya msanii mwingine, kitu ambacho kitamfanya msanii huyo asikike kama wimbo ni wa kwake au asikike kama ameufanyia cover, lakini siyo kweli. So hii ni teknolojia mpya inayoitwa AI. So ni mfumo huyo ambao umekuja kurahisishia namna ya kuishi kwa watu, yani unafanya kazi vile ambavyo wewe unafanya. Kama una sauti yako, kama ni Idrisa Bey hapo unamsikiliza kwenye Kali za Wiki, sauti yake itakuja hivi hivi akitumia teknolojia hii mpya. Yes, na hii ni miongoni mwa story kubwa iliyo trend katika mitandao ya kijamii wiki hii hapa. So what happened there in American Marekani kwake 50 Cent? Yes, ametangaza kuwa ameuza tiketi 500,000 then na kuandika hivi atapotea hivi karibuni. So huyu ni rapper 50 Cent. So during a recent kwenye IG yake, yani live Instagram yake, 50 Cent revealed that his upcoming Final Lap tour sold a half a million tickets in just 7 days. 50 Cent also mentioned that after this tour, he will not be as visible as he's been, so he can do his film and TV stuff. So via Instagram yake mwamba huyo 50 Cent, nikijaribu kuyaweka haya maneno kwa lugha ya Kiswahili yanamaanisha hivi: rapper 50 Cent kwenye IG yake, yani Instagram live story yake, ameweka wazi kwamba tayari ameshauza tiketi za ziara yake, yani Final Lap, zaidi ya 500,000 ndani ya siku 7 tu. Tour hiyo itafanyika Uingereza, North America na Australia. So lakini pia amesema baada ya ziara hiyo atapotea machoni mwa watu na kujichimbia ndani akiandaa baadhi ya series zake na movies, stuff like that, yani mambo ambayo yatakuwa secret na maisha yake, yani private life na hali kadhalika. So tutarajie kumkosa kabisa 50 Cent kwenye mitandao ya kijamii, videos like kama music, movies na halikadhalika. So baada ya tour hii hataonekana kwa kipindi kirefu. Yes, hii ni miongoni mwa story kubwa ambayo ilitrend Marekani, na ndio story ya mwisho tunafungia ndani ya Kali za Wiki. So you can call me Idrisa Bey. Tafadhali kama bado huja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili wa kwanza kupata video zetu kiurahisi sana. So hii ni Kali za Wiki, tunapatikana YouTube channel yetu ni Isanamu Media, subscribe. Vile vile Facebook tunapatikana Isanamu Media, bila kusahau Instagram pamoja na Twitter tunapatikana kule kwa kutumia jina la Isanamu Media. Tukutane tena next time, same place same time on Isanamu TV. Bye bye, ciao ciao.